Sana Elesia Haule kwa kutujuza hayo muhimu kwenye hii kalenda ya siku ya leo. Turejee sasa hapa nchini kwetu Tanzania. Mwezi wa 12, ni nani asiyejua kama ni mwezi wa kufurahi? Ni nani asiyejua kama ni mwezi wa vacation? Ni nani asiyejua kama ni mwezi wa kujipooza? Kama ni gari basi tunasema ni mwezi wa kupooza injini. Je, watoto ambao hawapo kwenye mazingira ya kuwa na nafasi ya kukaa kwenye familia tunawasaidia vipi na wao kawe ni mwezi wa kufurahi? Ulisema
December to remember, na nikuhakikishie tu kwamba jana nilikuwa na beti hapa, ameniambia umenunua mti yani ile Christmas tree.
Wa Christmas.
Mimi nikamwambia sijabahatika kununua mti, ila nilitafuta njia mbadala.
Lakini
Kuna mwasho kimdogo mdogo nyumbani, nimeweka sebreni, nimewekea vile maua maua vile ni vitaataa vile vidogo vidogo.
Afu umemaliza.
Nimemaliza, kila mtu apambane na hali yake.
Kwa hiyo ni nafasi ya kujiuliza na wewe hapo ulipo unafanya nini basi kushiriki katika furaha ya watoto ambao hawajapata nafasi ya kuwa na familia. Tunamaanisha hawa watoto yatima. Unafanya nini kushiriki katika furaha yao mwezi huu wa 12? Mnawasaidiaje? Basi tunaungana na Watanzania wazalendo kabisa ambao wao wameona nafasi ya kuwasaidia watoto hawa ili mwezi wa 12 uwe wa kupoza injini kwa watoto wote waliopo nyumbani na wale ambao hawapo nyumbani. Tunamleta kwenu mlezi wa kituo cha Flora Msae ambaye ni Kenneth Kibungu. Karibu sana Mr. Kenneth.
Asante sana. Nashukuru sana.
Lakini sambamba naye ameongozana na Clinus Leodgard ambaye ni mlezi wa kituo cha Buloma Orphanage Center. Karibu sana.
Asante sana.
Na katikati yao sasa yeye ndio organizer mwenyewe, mhamasishaji wa kusaidia kulea hawa watoto, lakini kuwapa maisha na wao wakajiona kama wapo kwenye familia. Si mwingine bali ni Danny Bandezu. Wewe ni mwanafamilia bwana, tunakutambulishaje?
Dani Bandezi. Mwanafamilia mwenyeji. Sema tu mtangazaji ndani ya box. Hapa Jojo nitambulishe kidogo. Kama mkuu wa kazi, Baba Kufi.
Ushajitambulisha mwenyewe. Wewe bwana.
Mwezi wa 12 hakuna familia ambayo haifanyi kitu cha tofauti. Kama sio kuwashonea nguo, basi tunajua kuna vacation zinapelekwa na nini na nini.
Yeah.
Tunazungumzaje kwa upande wa hawa watoto yatima?
Wenye uhitaji.
Tuanze kwa nani? Tuanze kwa nani? Haya, organizer, fungua dimba.
Yeah. Okay, Mese pamoja na MC Jojo, asanteni sana. Kama tulivyosema, naitwa Danny Bandezu, nimekuja kama mwenyekiti wa taasisi ya kuhamasisha jamii kutembelea watoto yatima, taasisi ambayo inaitwa Orphan Often. Na siku ya leo tumeandaa day out, tunasema Orphan Often Day Out. Siku maalum kabisa kwa ajili ya kikao chetu members wa ile taasisi. Lakini pamoja na hapo tumeweza kualika vituo kama 6 vya makao ya watoto. Kwa hiyo tumealika mlezi mmoja pamoja na mtoto mmoja kwa ajili ya kuwawakilisha wengine, na tutapata wasaa wa kufurahi maeneo ya ufukweni, beach. Tutakula chakula pamoja, lakini pia tutawatunuku, tutawapa tuzo awa walezi kwa kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kiufupi tu kama ulivyosema December tu remember, sisi tumeanza kwa style hiyo mwezi wa 12.
Remember.
Yeah.
Ehe, tuelezeni uhalisia namna ambavyo ikifika mwezi wa 12 watoto hawa wanaonyesha shauku na wao ya kutamani kusherehekea kama ambavyo watoto wengine nyumbani wanakuwa. Tukianzia kwako hapa.
Ni kweli kwamba mwezi wa 12 kama mlivyokwisha kusema ni mwezi tofauti na miezi mingine. Na sisi kama kituo tunaona pia, kwanza tunaona kwenye cha Buloma Foundation ambacho kinapatikana Kibaha, picha ya ndege.
Kituo gani kitaje kabisa?
Tunaona utofauti kwanza kwa namna wageni wanavyokuja, unaona kwamba unakuwa ni tofauti na miezi mingine. Lakini pia namna ambavyo tunashirikiana nao na watoto unawaona, kwa sababu hizi tofauti zinatoka kwanza kuanzia mashuleni, wanasikia kwa watoto wenzao, kwa hiyo na wao wanakuwa wanataka kuwa kama wenzao.
Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza kwa kaka Danny Bandezu kuweza kufanya hiki kitu, kwanza kufanya watu wasijisikie kwamba ni yatima, bali kujisikia ni moja ya watu kama watoto walivyo wengine ambao wapo kwenye majumba yao.
Sure.
Yes.
Sawa sawa.
Kiongozi hapa.
Kwenu?
Mudi za watoto ambao mnawalea huwa ziko vipi kwa kipindi kama hiki?
Mudi za watoto kwa kipindi hiki hasa katika familia yetu ya Camp Caleb, actually huwa Wanaona kama ni muda ambao they have to relax kwa sababu wamekuwa shuleni kwa muda mrefu. Aha, hawajapata ile muda wa kupumzika. Na Disemba ndio peke yake wanaweza kapumzika kwa ajili ya kujiandaa pia na mwaka mwingine wa masomo. Kwa kuwa huo ni muda ambao natamani at least waende wale vizuri, watoke nje ya mazingira yale, kwa sababu kwenye compound kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mara nyingi wanakuwa na mudi hiyo, wanawaza waza kutoka. Kwa hiyo tunapoona Orphan Often Foundation wamekuwa wanatujaribu kuwatoa out, this is jambo zuri sana. Na pia huwa wanawaza na wao ni lini watatoka. Kwa sisi kwenye familia yetu lazima Disemba watoke. Wanaenda beach, wanaenda wanaogelea, wanaona wanyama, wanafanya kila kitu. Nafikiri hata ndani ya hizi wiki mbili tatu pia karibia wiki 3 kwenye familia yetu ya Camp Caleb watoto watakuwa wako nje ya makao.
Kituo.
Yes. Kwa wiki 3 watakuwa wanabarizi, wanaenda kubarizi.
Vipi, hamjapanga kupeleka labda zoo, labda wakatazame wanyama nini, bwana Bandezu?
Sasa hapo inabidi usponsor wewe. Unajua sisi kwa uzoefu wangu sasa nimeshakuwa kama mlezi na mimi wa vituo sasa. Yaani unajua unapokuwa mzazi nyumbani kuna vitu ambavyo ni necessary na yani basic zile na vingine vya ziada. Kwa hiyo nyinyi Disemba mzazi unakuta wengine wanapowaza celebration, mzazi anawaza ada Januari. Umenielewa eh? Mwingine anapowaza nguo ya sikukuu, mzazi anawaza Januari tunatoboaje? Yaani zile ada, misosi, si unanielewa? Na tunapoongelea vituo vya watoto yatima, yani msosi wao sio kama ule wa nyumbani kilo 1 kilo 2. Yaani unaposema umeenda kwenye shughuli, ule msosi mnakula kwenye shughuli ndo kula yao ya mara moja. Si unanielewa? Yaani kama ni mikate inakuwa 100. Hiyo breakfast.
Sasa usimshike hivi.
Ujue Dani bwana. Mimi ndio maana Dani yani kwanza Sasa kukaa karibu naye.
Ukaage karibu na mimi. Nikicheka napiga.
Kwa sababu kwanza yani una fujo, unanielewa? Una fujo. Alafu Dani, huyu Dani, mimi kitu ambacho kingine wakati mwingine ndio nikikutana naye kwenye corridor huwa sitaki kabisa nikusogeleana naye. Huyu nikimuona namkumbuka mwalimu ambaye mwalimu mkuu wa shule ya msingi, alikuwa na sauti kama lake, alikuwa hivyo hivyo unavyofanya.
Acha na wao sasa watupatie mifano.
Kwa kama ni mkate sio mmoja, mikate 100.
Nataka sasa tupatie uhalisia sasa. Kwa mfano tukianza na kituo chenu na kwa yule mtazamaji ambaye anatamani na watoto hao washerekee, anaweza akafanya nini? Kwa kifano kituo chenu tunataka sikukuu sasa watoto. Yaani sikukuu ile washerekee. Mnahitaji nini na nini na mpo ngapi?
Sisi kwenye kituo chetu tunao takriban watoto 57.
Tuna kilo ngapi za nyama hapa?
Sasa kwenye kilo 5 mpaka 10.
Ndio watoto wanasherekea. Ni mlo mmoja, sio asubuhi na jioni. Amini sio mchana na jioni.
Hapo mpaka kilo 5, kilo 10 mpaka 15.
Hapo ni mchana na jioni.
Na hapo ni finyango moja au mbili. Yaani si kama umekula ile kwamba kusaza.
Yes, lakini ukisema wasaze kabisa ile sikukuu unaenda mpaka 15, kilo 15. Yes, kwamba wanasherekea sasa. Yaani inakuwa sio mlo wa kawaida. Watu wanasherekea, wana enjoy.
Mnafanyaje kuwanunulia nguo?
Bahati nzuri kwanza ni pongeze wa Tanzania.
Za sikukuu unamaanisha?
Yes, kwanza nipongeze wa Tanzania. Tumekuwa tukipata watu na wadau mbalimbali ambao msimu unapokuwa, mfano sasa hivi msimu wa sikukuu unapokaribia, tunakuwa tunapata watu tofauti tofauti wanakuja kuwatembelea, na kuna baadhi ya watu ambao tupo nao karibu ambao wanakupigia kuna 1 2 3, unaweza kumhusisha bwana, tuna watoto 1 2 3 ambao wana umri kadhaa wanahitaji nguo, ambao sasa tupo karibu nao, lakini ambao hatujawa karibu nao maybe ndio wamekusikia kwa mara ya kwanza, wao na wenyewe wanajua siku za sikukuu, watakuuliza mna watoto wangapi, wa kike wangapi, wa kiume wangapi, nataka kuleta nguo za sikukuu, na bado tunawakaribisha kwa kweli.
Kwenye wenyewe huwa mnahitaji nini?
Kwenye familia yetu Sisi tunao watoto 47.
Wapo wangapi?
Wako wengi wa Camp Caleb. Na kama alivyosema rafiki yangu hapa, sisi ili waweze kula kwanza kwa mlo mmoja, na siku za sikukuu sisi huwa nyama ya ng'ombe huwa ni nyama ya pili.
Ya kwanza ni
Nyama ya pili lazima iwe kuku.
Ndege, lazima.
Lazima iwe ndege. Lazima iwe ndege.
Sikukuu bila kuku haijakamilika.
Haijakamilika. Kwa lazima tu tuna kuku kuanzia 20 kuendelea.
Na ni kuku wakubwa.
It's only one meal. Yes, kuku wakubwa. Hatutaki wale vifinyongo vidogo.
Bwana, wale ni watoto, mbona unataka kuwasingizia Dani?
Sawa. No, pamoja kuwa ni mtoto,
Wanakula kidogo tu vipapatio.
Sio kifaranga lakini.
sisi mtoto wetu ana miaka 12 au 13.
Yeah.
Sana analokula ya ukuaji, sana anakula hata panya haruki.
Ndio hapo kwenye hatua ya ukuaji. Kweli.
Si unajua eh?
Enzi zetu tukiwa na miaka hiyo nilikuwa nawekewa mlima.
Ehe. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa na nyama hiyo ya ng'ombe, I mean nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe. Lakini pia kama unajua watoto huwa hawali nyama choma.
Sure.
Wakiwa kule nyama choma huwa hawali. Kwa sisi mara nyingi pia tunapenda kuhakikisha kwamba wanapata mbuzi ya kuchoma.
Kitu barbecue.
Yes, wana barbecue. Kwa hiyo wanatakiwa kuchoma nyama. Kwa hiyo huwa mchana wakishakula ng'ombe, kwanza asubuhi supu nini nini, basi tu yani siku hiyo inakuwa namna hiyo. Lakini pia sisi kwa watoto wetu ukimuuliza hivi nguo ya sikukuu ni nini, anaweza sielewe kwa sababu kila siku anavaa nguo mpya.
Sure.
Tumewafundisha watoto kwenye familia ya Camp Caleb kuhakikisha kwamba nguo anayovaa ni mpya. Always wanavaa nguo mpya. Kwanza kwa kwenye kabati yake ana nguo nyingi kwa sababu wiki jana ameletewa, karibia kila wakati analetewa.
Sure.
Kwa hiyo tunaweza sisi kwa Camp Caleb familia yetu tunaweza kusema kwamba ni nguo zao zote zinafaa kuvaa anytime. Huwezi kuambia kwamba ikifika Christmas atakuletea kwa sababu hata jana anakuwa amepokea au juzi ameingiza mzigo mpya kwenye kabati yake. Yes, kwa tunamshukuru Mungu, lakini ni Watanzania hawa hawa ambao wanakuja na wanahakikisha kwamba wanawasaidia hawa watoto wetu wa Camp Caleb. Lakini pia na baadhi ya taasisi ikiwemo
Orphan Often.
Orphan Often wamekuwa wakifanya hivyo. Mara nyingi watu wanapiga simu, tumeelekezwa na mwenyekiti wa Orphan Often. Wanaleta vitu kama hivyo, vyakula, nguo. Na mimi naamini kwamba hata kesho kutwa hapa Christmas kuna watu tayari wameshaandaa mbuzi ya kuleta kwa watoto, na nawaambia tu kwamba tunahitaji mbuzi ya watoto, tunahitaji kuku za watoto, alafu mwisho tutamalizia na nyama ya watoto ya mbuzi.
Sure.
Lakini nikikutazama ni bado kijana, mguso wa kulea watoto hao umeupata wapi? Natamani kujua kuna inspiration gani, alafu tutakuja kwa mwenyekiti.
Jojo, swali zuri sana. Safi sana. Kweli, swali zuri sana.
Kweli, kweli.
Mnapenda kutuchokonoa.
No, it's true.
Yaani
Unajua mida kama hii kwa umri wako watu wanawaza wachukue visa akalowese fulani.
Akalowesa.
Kweli swali zuri.
Actually mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo ya nimewahi kupitia kwenye maisha fulani hivi ya kulala nje.
Okay.
2016 na 2017. Ya nilikosa mahali pa kulala. Na wakati huo nilikuwa niko chuoni. Nilikuwa niko chuoni. Nimeanza kusoma 2016 mimi chuo. Kwa sababu maisha hapa Dar es Salaam nika historia fulani karefu. Lakini kitu ambacho nilikisikia wakati nilikuwa nimelala kanisani, niliambiwa I have to help others.
Okay.
It's only that I had. Kwa nilisikia hivyo. Na nikasema sasa atasaidiaje mimi baada ya kwenda kula bata na nini? Au kwa nini siende nikaendeleza maisha yangu kwanza nianze kusaidia na watu wengine? Lakini kwa sababu ni Mwenyezi Mungu alikuwa ametaka tufanye hivyo, alitengeneza hiyo kitu kwa kama mimba. Kwa pesa yote ambayo nilipata nilihakikisha kwamba inaweza ikaenda kufanya hicho kitu ambacho nilikuwa nasikia msukumo. Na tangu nimeanza kufanya hivyo nilijisikia amani sana.
Yeah.
Mimi sio mwajiriwa pale. Hapana. Labda kama Mungu ameniajiri. Lakini haya maono nilianzisha na nilikuwa nasoma chuo cha ustawi wa jamii pale Bamaga.
Asante, asante.
Kwa Bamaga pale.
Muda wetu umetutupa.
Yes.
Taja mawasiliano.
Mawasiliano yetu unaweza kutupata 06 24 70 10 67.
06
24 70 10 67.
10 Nyie?
Sisi tunapatikana kwa 06 24 52 32 03. 06 24 52 32 03.
Bandezu utakupata Instagram wewe.
Yeah, at orphanoften_foundation.
Tutapata. Namba yako hiyo kaa nayo.
Asante.
Hiyo ndio ipo hapo.
Namba yako.
Asante sana jamani, na wewe popote pale ulipo, hata kama huwezi kufika Dar es Salaam, hakikisha basi unapata nafasi ya kufurahi. Familia yako inavyofurahi basi na watoto yatima nao wakafurahi mwisho huu wa mwaka, ikiwa leo UNICEF inaangalia siku ya watoto na sisi tumeangalia eneo hili tu kufurahi na watoto yatima, ikiwa ni December to remember. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea, usiondoke. Asante sana Beti Omara kwa kutujuza hayo kwenye burudani kwa siku hii ya leo na kwa wikendi hii. Tunaendelea siku zote tunasema hello weekend bila watoto haijakamilika, na sisi tunasema watoto tunawapenda sana. Unakumbuka tulivyoanza siku ya leo tulisema ni siku ya watoto na tunaangalia UNICEF ambayo imeangalia imeitenga siku ya leo ya watoto, na sisi tukasema leo tunaangalia mwisho wa mwaka tunamalizaje na watoto wanaoishi kwenye vituo vya watoto yatima. Haya sasa.
Messi, unanikumbusha maswali ya shule ya msingi. WHO nini, UNICEF nini, UNHCR nini, CCR nini. Yaani umenikumbusha mbali sana. UNICEF.
Haya, sawa sawa. Haya, tayari hapa tunaye mlezi wa moja ya kituo chetu ametuletea na watoto wenye vipaji. Karibuni sana.
Naomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Mzamiri Idrisa.
Okay.
Ni mlezi wa watoto kutoka New Faraja Orphanage Center.
Sawa sawa.
Mburahati.
Okay, sawa sawa. Ehe, unaitwa nani?
Flora.
Flora, ehe, Flora nani?
Flora Msai Kenneth.
Ehe, wewe unasoma darasa la ngapi?
La tano.
La tano. Ehe, nimeambiwa wewe ni mtaalamu wa kudance. Si ndio? Haya, sawa. Ehe, mwingine hapo umekuja naye ni Muhuliswina. Jina lako zuri sana. Yaani tunaita Kibantu kwa Kibantu. Tumeambiwa na wewe unajua kudance. Baadaye utatuonesha style yako. Alafu ukimaliza utamwambia anko umenunua raba wapi, sawa? Maana ni raba moja kali sana. Lakini hawapo peke yao. Anayetufungulia uwanja huu, mabibi na mabwana, tunamleta kwenu si mwingine bali ni Esther. Nakwambia anacheza sana. Wimbo wake ni Temporary. DJ mlete Esther kwanza kabla ya mazungumzo.
Alafu mimi nitakwambia mwalimu wake akimaliza. Mwalimu wake yuko hapa hapa, nitakwambia.
Tupe kazi DJ.
Are you ready to dance for the Lord? Yes.
Tokea mwanzo tumekusudiwa, tumeahidiwa baraka za Bwana. Tokea mwanzo tumekusudiwa, tumeahidiwa baraka za Bwana. Twajua thamani yetu kwa Bwana.
Sisi ni warithi wa
Zake baraka. Twajua thamani yetu kwa Bwana.
Sisi ni warithi wa
Zake baraka. Inuka simama, wewe umebarikiwa. Inuka simama, kwake Bwana. Inuka simama, wewe umebarikiwa. Inuka simama, kwake Bwana.
Magumu unapitia ni temporary. Shida unayopitia ni temporary. Watesi unaowaona ni temporary. Say temporary. Just temporary. Magumu unapitia ni temporary. Shida unayopitia ni temporary. Watesi unaowaona.
I like it.
Haya, yani inaitwa kupishana.
I like it.
Ehe, wewe unaenda na yeye anakuja.
Wow.
Wewe unakuja hapa. Anayekuja sasa hivi anatuambia anacheza maji maji wo. Ehe, tupe DJ.
I love it. Safi kabisa.
Tupe DJ wimbo wa maji maji.
Woo.
Yaani hapa ni bandua bandika.
Yes.
Atakuja na wewe kutuambia umejifunzaje na imekuwaje unapenda maji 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 maji. Umetuambia maji eh? Sawa sawa. DJ tupe maji hapo atuoneshe.
Sasa nimependa pia huyu mchezaji bwana.
Swag zake.
Huyu mchezaji, huyu dancer.
Ehe.
Nimependa kwanza ana smile. Unatabasamu na ukiwa unacheza ile usiona mpaka ameweza kuninyanyua. Umeweza kuninyanyua kwa sababu ulikuwa unatabasamu alafu una vibe. Unajua eh? Ile vibe ulikuwa na vibe.
Ehe.
Nimependa unavyocheza.
Nasikia kiu, sijui wapi nitaikata. Nasikia kiu, jamaa koli nawasha.
Mr. LG.
Huyo ndo Pablo sasa. Maji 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 maji
Maji, maji,
Tukashamwaga maji uchura wa wapi, atulia kishaona maji uchura wa wapi, anakataa maji anaagiza maji uchura wa wapi, anamwaga radhi.
Hongera sana, hongera sana. Maji, maji, maji. Haya, kabla hujarudi, aha, haya, nenda kakae pale na mwenzio. Kwanza, ehe, kabla hajacheza huyu hapa, wewe kwanza tuambie, hujajitambulisha kwanza na utuambie namna gani uliweza kuvutiwa na kucheza.
Kwa majina yangu naitwa Esther, nasoma kidato cha tatu Koka Secondary. Ni mpaka kufikia hapa ni namshukuru Mungu sana, ni uwezo wa Mungu tu. Mungu ndo ameniwezesha kufanya hivi vyote. Na pia nitoe pongezi sana kwa walimu wangu wa shule, kanisani, wao ndo wameniwezesha kufika mpaka hapa nilipofikia.
Haya, sawa sawa. Ehe, tunaambia wewe ni mzee wa Kibela. Eh? Ndio ule Kibela? Haya, twende kazi. Karibu, nenda jukwani.
Twende sasa Kibela. Hii dunia ni mbaya, binadamu wabaya.
Mpeleke, mpeleke Jojo, mpeleke asiende kinyonge, asiende kinyonge. Ah, sio huo, ule mwingine.
Eh? Ndo nampeleka, ndo nampeleka.
Watoto wazuri hawataki pesa za
Haya, mpeleke.
Hapa kwa waonyeshe.
mawazo. Tangazo, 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 tangazo. Watoto wazuri hawataki pesa za mawazo.
It's the kids, baby.
Clap, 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 clap. But you know what I'm on. Chui. Clap, but you know, clap. Ukimtaka uwe na hela, salamu nyingi, stori nyingi, unamkera. Ukimtaka uwe na hela, salamu nyingi, stori nyingi, unamkera. Mana makeup bei, viatu bei na nywele bei vinataka mani. Kaukote usisoge, bure bure utamu watakupa nani? Wanaume hatuongei, tunafanya vitendo, yani bora tufilisike, waenjoy wale. Dada, unataka pesa? Pombe wameshazileta, ama ganja ya kunyeta, ama unataka
Cholesha, unacholesha, nimekubamba kubamba kubamba, unacholesha. Cholesha, unacholesha, nimekubamba kubamba kubamba, unacholesha. Oya pombe so sigara, pombe so sigara, oya pombe so sigara, pombe so sigara, oya pombe so sigara, pombe so sigara, oya pombe so sigara, pombe so sigara.
Ekathi ngibulapha ngebhima bhima alimeni ngobopha ngiyasika si ngavulela inamba bagiya wosiphe wosipha bonke omasiya ngavulela umoya bawufila bathe Tanzania siyadinga ngashiya amagiya ngagibela indiza intwana encane isinkinga ayi gibela gibela ayi gibela gibela hey wena gibela hey gibela ayi gibela wena gibela ayi.
Hey kamera, hey kamera, hey kamera, hey kamera, hey kamera, hey kamera, niko na demu wa mtu, ondoa kamera.
Clap, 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 clap,
Hongera, wewe bakia hapo hapo, bakia hapo hapo, bakia hapo hapo, anko atakuja kuzungumza na wewe.
Clap. Yes.
Ehe, kwako wewe tufahamu nini ambacho kikuvutia kwenye dance?
Kwanza Messi, kabla hujaendelea, sanaa, napenda jinsi ambavyo naona sanaa ya burudani katika michezo au katika kucheza inazidi kukua siku hadi siku na inatoa ajira kwa vijana wengi, na definitely nafikiri ndo inspiration kubwa ambayo mimi naifurahia zaidi. Ehe, mambo?
Ehe, tuambie.
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Flora. Flora Msai Kenneth. Nasoma darasa la 5 Kiombo Primary School.
Okay.
Nini kilikuvutia kwenye kucheza?
Kwanza angecheza vibaya, ningesema mwalimu ni Bandezi. Ila kwa sababu umepatia, hebu tuambie nini kilikuvutia kucheza na mwalimu wako ni nani?
Kilichonivutia kwangu mimi kucheza, nilikuwa naona wenzangu anacheza, nikasema ngoja na mimi nini? Jaribu na mimi nijifunze kucheza.
Ujaribu. Na venye upo mwepesi sasa. Ehe.
Na mimi nikajifunza kucheza, nilikuwa nacheza mimi na wenzangu.
Tunacheza kifano, tukitolewa out tunaenda kucheza sehemu na kitu nifanya mpaka mimi nijue kucheza.
Swaga zako tu. Watoto mna raba kali. Tukitoka hapa mtatufundisha chimbo lenu. Ehe, mwalimu, tunasema December to remember.
to remember.
Mnajisikiaje kuona watoto na wao wanaoishi kwenye vituo vya kulelea watoto yatima wanapata nafasi ya kufurahi kama hivyo, wanatuonyesha vipaji vyao, na leo mnatuambia mnaenda kuburudika nao ufukweni?
Kwanza kabisa
Na utatambulisha wewe unatokea kituo gani?
Ninasikia faraja sana kwa sababu hii inaonyesha kwamba hatuwatunzi watoto, tunawalea. Kuna tofauti kati ya kuwatunza na kuwalea. Kuwatunza unakaa nao tu ndani pale, lakini kama wanaweza kuibua vipaji vyao wakapata siku za kwenda kufurahi, ni kweli kama malezi yetu yanasaidia pia. Na hawa watoto vipaji wanavyo vingi. Leo tumeleta tu mmoja mmoja, lakini wana vipaji vingi sana. Kuna wanaojua kuimba, wanaojua kuchora, wanaojua kucheza. Vipaji vingi sana ambavyo tunakaa navyo, na ukizingatia kwamba tunakaa na watoto kutoka maeneo tofauti tofauti.
Sawa sawa. Tukirejea hapo kwako leo sasa, mnatarajia nini na nini kwenye mtoko wenu?
Leo tunatarajia watoto wafurahi. Hicho ni kikubwa sana, watafurahi na wataikumbuka siku yao ya leo. Tunaamini kwamba siku ya leo itakuwa ni siku yao ambayo hawatoisahau.
Ehe, michezo gani na gani tutarajie?
Wataswim, watakula lunch pamoja, watashuhudia tuzo mbalimbali zikitolewa. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni siku yao ambayo hawatoisahau, ni outing muhimu sana.
Haya, sawa sawa. Na tunasema kama tunaweza tukaendelea kujifunza kutokana na vile ambavyo wengine wanafanya. Jamani, tutoke na watoto out, tunavyotoa watoto wetu out na watoto hawa yatima tuwatoe out, kama ambavyo hapo tunaona vituo hivyo hapo ambavyo vitashiriki kwa siku hii ya leo ya kuwatoa out hawa watoto. Ehe, Bloma Orphanage Center watakuwepo hapa, Faraja Orphanage Center watakuwepo, aha, na Camp Caleb watakuwepo hapo wakiongozwa na Orphan Often. Ehe, tunaambiwa hapa vipaji bado vinaendelea hapa studio, turejee akapela yetu, tunapiga akapela moja matata sana.
Bandezi anafurahi sana.
Twende kazi. Unamkalisha yule nani msanii?
Lakini kitu ambacho nikipenda kutoka kwake, mimi napenda ana smile muda wote mpaka raha.
Tupigie kapela moja matata hapa.
Sasa napakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha kifalme, na sitauza ulisi wa wokovu anasa za kisasa.
Hey.
Nina uhakika waweza, waweza kuniponya hata usiponiponya sitaabudu masanamu.
Asante, asante.
Naelewa vazi la moto litapita kwenye uvuli wa mauti, mimi na wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni.
Asante. Asante, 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 asante sana, asante sana. Asante sana.
Asante sana. Sasa watoto mnapenda kucheka eh? Mnapenda kustaajabu eh? Kabla tujahitimisha na nyinyi na tujapata nafasi ya kuzungumza na yule dansa wetu wa kiume, wacha tustaajabu ile mikasa ya vibweka vya walimwengu.
Yes, basi tupate.
Tupo naye hapa Jafari Mponda.